Na furaha sana na ni furaha pia kwa mkoa wa Geita kwa kuona mapinduzi haya makubwa yanayoendelea yanaenda kufanyika mbele yetu ya wenzetu wa TanTrade kuwekeana mkataba wa namna ya kufanya kazi na halmashauri yetu ya mji wa Geita kwa ajili ya kuimarisha maonyesho ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka katika mkoa wa Geita yakiitwa maonyesho ya mkoa wa Geita. Tunashukuru sana uongozi wa serikali hususan Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka wa 4 wa maonyesho ya teknolojia ya madini pamoja na shughuli zingine kufanyika katika mkoa wa Geita. Yalipokuwa yanafanyika mkoa wa Geita, tulikuwa na jambo letu au tulikuwa na ajenda yetu ya kuomba maonyesho yale yapande hadhi kutoka kuwa maonyesho ya mkoa na kwenda kuwa maonyesho ya kitaifa na ikiwezekana baadaye ya kimataifa. Lakini tunashukuru serikali imeturidhia na kukubali maonyesho yale yawe maonyesho ya kitaifa, na tuliambiwa kabisa yawe ya kitaifa na tuendelee kuyaandaa kuwa maonyesho ya kimataifa. Kwa leo tunachoenda kushuhudia sasa, yakisha kuwa maonyesho ya kitaifa, mtu ambaye amepewa dhamana katika nchi yetu ya kusimamia na kuratibu maonyesho ya kitaifa ni wenzetu wa taasisi hii ya TanTrade, ambao leo tunaweza kufanya makubaliano rasmi ya namna ya kushirikiana katika kufanikisha jambo hilo muhimu kwa mkoa wetu wa Geita. Ndugu zangu, watu watasema mbona kila siku maonyesho yanafanyika, tofauti itakuwa ni nini? Au jambo jipya hapo ni nini sasa kuunganisha huu mkataba ambao tunaenda kusainiana leo? Jambo muhimu ni kwamba kukua kwa maonyesho yale kutafanya maonyesho ya Geita kuwa ni maonyesho makubwa ya madini kuliko maonyesho yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kutoka maonyesho haya ambayo tumefanikiwa kushiriki leo, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya mkoa wa Geita yatakuwa ni maonyesho ya pili kwa ukubwa, na ikiwezekana na mkurugenzi wa TanTrade, ikiwezekana baadaye yaje kuwa ni ya kwanza hata kwa ukubwa, hata Geita inawezekana. Lakini tunafahamu kuwa muda wetu uliobaki kukamilisha maonyesho yale, tumekuwa tukiyafanya kila mwaka maonyesho yale mwezi wa 9 Septemba kila mwaka, na mwaka huu hatutegemei kuyabadilisha kwa sababu hiyo ratiba imeshakuwa vichwani mwa wadau wetu wengi na wanaanza kujiandaa kwa ajili ya mwezi Septemba. Muda huu leo tunawekeana mikataba ya namna ya kukubalia ya kufanya kazi na kuandaa maonyesho yale, lakini muda huu si muda mrefu sana, unatutaka tuyaandae na mwaka huu yakifanyike kwenye ngazi ya kitaifa. Sasa nitoe wito wenzetu wawili, TanTrade na halmashauri ya mji, tukae tukubaliane namna ambavyo mwaka huu tutayatekeleza maonyesho yale kwa namna itakavyowezekana, wakati tunaendelea kuyaimarisha ile ngazi ya kitaifa ifikie zaidi na baadaye ya kimataifa.
Langu Latifa Mohamed Hamis, mimi ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Leo hii tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 tumesaini makubaliano baina ya mkoa wa Geita na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Makubaliano hayo yanahusisha katika ushirikiano wa kuandaa maonesho makubwa ya kimataifa ya sekta ya uchenjuaji, uchimbaji wa dhahabu, sekta nzima ya dhahabu kama mnavyofahamu maonyesho ya Geita. Lakini maonyesho yale tunataka kuyafanya yawe ya kitaifa, hatimaye ya kimataifa. Sasa makubaliano haya yanajumuisha masuala mbalimbali ya kitaalamu katika maandalizi ya maonesho na uratibu wa maonesho. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, uratibu wa maonesho unajumuisha kumbi za kisasa, ushiriki pamoja na uratibu. Kwa hiyo yale makubaliano yanalenga kuyafanya yale maonyesho ambayo tunayasikia na tunayajua ya Geita ya dhahabu kuwa maonyesho ya kisasa na ya kiwango ambacho cha kimataifa, kile ambacho kinachohitajika. Ndio lengo la makubaliano haya, na kama mlivyoona uongozi mzima wa Geita umekuja hapa kwa sababu una nia, na tumeshaanza hatua za awali. Kuna michoro tayari, tumeshawa engage ma consultants kwa ajili ya ushauri. Kwa hiyo tupo tunaendelea nao, na hapa wamekuja kwa ajili ya kujifunza na kazi maalum, kwa sababu maonyesho yanayofuata kama mnavyofahamu mnamo mwezi wa 9 ya Geita yawe kidogo yamebadilika tofauti na yale yaliyopita.